Bana, tukujie na mbili tatu ambazo ulikuwa uzijui kutokana na Umoja wa Taifa. Tunakuja kurusha hapa ni Evoludia TV kama staje kama dawi.
Ona nilikuamini sana man, nikakufa rafiki yangu man, leo binageuka aje man.
Hapa ni story mbili tatu ambazo zinakuja kujogeza news ambazo ni za Mr. Afande Ready pamoja na Madame Moury kama unavyofahamu tena. Bana, kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tunataka tujue kwamba love, mapenzi ya Afande Ready pamoja na Madame Moury inakuwaje. Leo tumeamua kugundua kwamba love story kumbe ni nyimbo ambayo imekuja kumjibu Madame Moury, kisa baada ya Madame Moury kuimba nyimbo ambayo inakuja na jina ya Ba Ndeko.
Na mapenzi ya kwake na desturi, siku niliamini mapenzi hayana shauri, ile siku ambayo aliponiacha Madame Moury. Sense lakini kitu kizuri tena mapenzi ya kwake na desturi, siku niliamini mapenzi hayana shauri, ile siku ambayo aliponiacha Madame Moury. Nilijitapa yeye ndo ananijua vizuri, kumbe nazitesa hizo movie za toari na ndo habari mapenzi hatari ya kwangu yanagonjwa yanahitaji daktari tena
Walimwengu hawako sawa, wameharibu roho yangu. Wapi wapi lipo dawa nitunze roho yangu? Walimwengu hawako sawa, wameharibu roho yangu. Inanikera usiku mzima nashindwa hata kulala, ananicheza kama
Bana, ni nyimbo ambayo kwanza alianza mwanzoni pale alikuwa ni Madame Moury. Tukiangalia sasa hivi ina miezi kama 6 hivi kwenye social media mitandaoni. Afu ikatokea kwamba nini, Mr. Afande Ready badala ya kuachwa sijui ama kuachika na Madame Moury, Madame Moury akaenda kuachia nyimbo ambao ni Ba Ndeko ambao ameimba kwamba acha kutangaza habari zangu, acha kunisema kila sehemu. Mwisho wa siku Afande Ready akakuja na rekodi hii ambayo ni Love Story, kumbe anakuja kushusha jibu za kujibu story hizi zake Madame Moury.
ile siku ambayo aliponiacha Madame Moury, siku niliamini mapenzi hayana shauri, ile siku ambayo aliponiacha Madame Moury, siku niliamini mapenzi hayana shauri, ile siku ambayo aliponiacha Madame Moury. Nilijitapa yeye ndo ananijua vizuri, kumbe nazicheza hizo movie za tokuri. Siku niliamini mapenzi hayana shauri, ile siku ambayo aliponiacha Madame Moury. Nilijitapa yeye ndo ananijua vizuri, kumbe nazicheza hizo movie za tokuri. Siku niliamini mapenzi hayana shauri.
Kwa hiyo hapa I make sure kwamba sasa hivi mapenzi upande wa Afande Ready pamoja na Madame Moury ni no love, mapenzi haipo. Na ni kiasi kwamba Afande Ready ameonyesha maumivu kwamba ameachana na Madame Moury. Pia upande wa Madame Moury
Sungelisemaka kama hakukwaka na lazima yangu, kuliko leo sasa unaanza kuivunja heshima yangu, unavuka mipaka, unaanza kuitangaza maisha yangu. Kinachonisikitisha nikikumbuka ulikuwa kama ndugu yangu. Lelo yo olingi omona te bato nyonso baolinga ngai. Ai, ndeko nakamwi na degre
inakuwa inaonyesha maumivu kwamba ameachana na Afande Ready bwana. Na kitu kingine ambacho hatujawahi kukijua kwamba kamwacha nani mwenzake kati ya Afande Ready na Madame Moury, maana kuna anayeweka message iliyokuwa sahihi kwamba kaniacha, kaniacha. Kila mtu anasema tumeachika, unaona bana. Acha tukuachie kipande hiki hapa cha kufuata kwanza. Message ya kwanza ni ya Madame Moury, ndo aliyetoa kazi za kwanza. Mwisho tunatoa hatua ya nani, ya Mr. Afande Ready. Ladies and gentlemen, kama stage kama dawa hizi Fiston Hakiba, jina langu ni Evoludia Television. Tunarusha good news kutoka Umoja wa Mataifa hapa DRC Congo Bukavu. Evoludia tunarusha kila bibon studio and television, tuko pamoko. Anyway, usisahau kusubscribe na kucomment, mambo mengine yanaendelea.
Kweli mapenzi mashenzi, lakini kitu kizuri tena mapenzi ya kwake na desturi. Siku niliamini mapenzi hayana shauri, ile siku ambayo aliponiacha Madame Moury. Nilijitapa yeye ndo ananijua vizuri, kumbe nazicheza hizo movie za toari na ndo habari mapenzi hatari ya kwangu yanagonjwa yanahitaji daktari tena.
Sungelisemaka kama hakukwaka na lazima yangu, kuliko leo sasa unaanza kuivunja heshima yangu, unavuka mipaka, unaanza kuitangaza maisha yangu. Kinachonisikitisha nikikumbuka ulikuwa kama ndugu yangu. Lelo yo olingi omona te bato nyonso baolinga ngai. Ai, Kona kamwi na degre nao ya kofinga ngai mikolo oyo tulikuwa nacheka, kumbe rwenda kunyongea kwa ndani wawai nini nasali bolakisaki ofinga ngai nabondeli kuamini.